Kazi yetu kubwa imekuwa kujaribu kuangazia zile changamoto ziko kwenye jamii ambazo kwa wakati mwingine kwa macho ya kawaida zimekuwa zikionekana kama ni hali ya kawaida. Kwenye usafiri wa bajaji umekuwepo utaratibu dereva kukaa upande mmoja. Sijui kwenu mnahitaji, lakini kwa Dar es Salaam wao wamezoea kuita kama ya kishandu. Leo nataka tutazame kitaalamu swala hili, kwa nini wamekuwa wakikaa hivyo, lakini pia kiafya inaweza kuleta athari gani?
Kulingana na uchumi ulivyokuwa mgumu na hali ngumu ya kupakia abiria, na sisi asilimia kubwa hapa tunapakia abiria labda 500 500. Sasa unajua mtoto unampakia abiria wa 500, upakia 1500 kutoka hapa labda hadi Tangi Bovu inakuwa hailipi kulingana na mafuta na gharama zilivyo za vyombo vya nini. Sasa inabidi na tulazimu sisi tupakie mtu mmoja hapa angalau tufike Tangi Bovu kwa shilingi 2000.
Na hapa baadhi ya madereva wakaeleza utaratibu wa wao kukaa tenge, mbali na kusababishwa na kulazimika kupakia abiria katika siti ya dereva. Wengi wao wamekuwa wakifanya utaratibu huo kama tabia za ujana na mihimko. Na hapa wanaeleza ukaaji huo umekuwa ni chanzo cha ajali za barabarani.
Ule ni ujana tunawasumbua, lakini huwezi kumkuta mtu mzima amekaa upande kama vile, kwa sababu hata yani unavokaa upande unakuwa upo makini katika uendeshaji.
Wale ni ujana wao na ni utundu wao, ila kiukweli ile inaruhusiwi na ni hatari. Ila kwa sababu mimi mwenyewe nimeanza kuendesha bajaji mwaka 2007, vitendo hivyo vilikuwa hakuna. Lakini nashangaza sasa hivi vijana wengi wamejihusisha na kufanya vile, yani kwamba naweza kusema ni uhuni, wengi wao wanafanya vile na ni ujana wao na ni ujinga.
EATV inafunga safari hadi kwa daktari wa magonjwa ya binadamu Geoffrey Chale, ambaye yeye anafafanua kitaalamu athari ambazo anaweza kupata dereva kukaa tenge, maarufu kwa jina la kishandu, kama hapa anavyoeleza.
Kwa unapokalia upande mmoja ni kwamba upande mwingine unakuwa kama unaning'inia. Hata kama usiponing'inia ni kwamba anakaa upande, kwa hiyo anatumia nguvu nyingi kwa ajili ya kujirudisha upande mwingine. Sasa athari zake ni kwamba huyu mwisho wa siku anaweza akapata maumivu makali ya kiuno na mgongo, lakini sio tu kiuno na mgongo, yale maumivu yanakwenda mpaka kuathiri katika mguu, hasa ule mguu wa kulia. Kiuno kinakosa nguvu ya kuweza kushikilia kubeba mwili kwa sababu unakuwa kimechoshwa sana. Inawezekana kabisa akapata ulemavu wa kudumu kwa sababu kwa mfano anavyokaa upande upande akalazimisha, yani pale anakuwa analazimisha mifupa aidha ya pingili za kiuno au mifupa tunasema zile diski au mifupa ya jointi, tunasema pelvic girdle pain, ile jointi ya mguu au ya paja ambayo inaingia kule kwenye kiuno, kwa sababu kila siku unakuwa unailazimisha, mwisho wa siku unaweza kukuta zina nini, zinagusana na kusuguana. Sasa ikifikia hapo lazima anapata ulemavu wa kudumu, kwa sababu ukianza kupata, ukiwa umepata msuguano wa diski zile za kwenye kiuno au ukapata msuguano wa mifupa ya pale kwenye kiuno, mwisho wa siku ile mifupa inalika. Ikilika unapata ulemavu wa kudumu, au utajikuta unaingia kwenye gharama kubwa ya matibabu. Utaambia labda hiyo joint ya kwenye kiuno, nyonga imelika, au nyonga imesagika, basi inabidi ubadilishiwe nyonga. Sasa gharama hiyo utaiweza kunani kubadilisha nyonga na kuweka nyonga bandia? Na hiyo utalikuja kulipata uzeeni. Na matibabu ya nyonga katika uzee kidogo yanakuwa na changamoto kubwa, hasa kwenye uponaji, kwa sababu tayari mifupa inakuwa yenyewe imeshaanza nini, imeshaanza kuzeeka. Mfupa ukizeeka unakuwa mwepesi. Kwa hiyo hata ukisema uweke nyonga bandia, wakati mwingine inaweza isi nini, isikae. Mwisho wa siku unakuja kupata ulemavu wa kudumu. Na kama ni kijana unaanza kupata maumivu ya kiuno ukiwa katika umri mdogo, au unapata ile pingili za kiuno zinaanza kusagika, mwisho wa siku unaweza kuambia ufanyie upasuaji au uanze kufanya matibabu ya mazoezi physiotherapy kwa muda mrefu, mwisho wa siku unakuja kukuletea matatizo. Na usipofanya hivyo basi unakuwa mlemavu. Aidha mlemavu mwendo wako ukawa umebadilika kabisa, watu wakakushangaa mbona siku hizi unatembea hivyo, au ukashindwa kufanya kazi ngumu muda mwingi ukawa unakaa nyumbani.
Masawani Maenge ambaye ni dereva mkongwe usafiri wa bajaji akawakemea baadhi ya vijana ambao wamekuwa wakikaa tenge katika bajaji zao, akiwataka kuacha kuishusha thamani kazi yao kwa kuifanya ni kazi ya wahuni.
Wana wasii vijana ambao wameingia sasa hivi kwenye hii kazi waiheshimu kama taasisi zingine, yani zinavyoheshimiwa. Umeona? Kwa sababu lengo la kuheshimu, kwa sababu inawasaidia kwanza, inaingiza kipato. Umeona bwana? Baada ya kuingiza kipato inawasaidia yeye wao pamoja na familia zao. Lakini sasa tunaharibiwa na vijana ambao ni wachache kwenye makundi, vijana wanaoharibu kwenye makundi ya vitu kama hii, biashara kama hii ya bajaji, ni vijana wachache ambao wanafanya hii hapa kama ni kijiwe. Hiki sio kijiwe, hii ni taasisi, ni kazi. Narudia tena, hii ni kazi kama kazi zingine. Lakini kuna mtu ambaye anatoka labda nyumbani kwake anaenda kutafuta usafiri, kwa mfano kama hapa Mwenge, anasema anaenda kijiweni.
Nilikuwa naomba warekebishe tabia ya kuita kijiweni. Hapa sio kijiweni, unasema naenda kwenye ofisi fulani, naenda kutafuta usafiri.
Kama ambavyo umemsikia daktari, lakini pia onyo kali ambalo limetolewa kwa baadhi ya vijana ambao wao kwa matakwa yao wamekuwa wakiamua kukaa kwa namna hiyo, jambo ambalo limetahadharishwa kwamba huenda linaweza kusababisha ulemavu wa kudumu. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam,
Mimi ni Kisa Daniel.